Bana, nimejaribu kupanga kikosi changu hapa cha Simba Sports Club. Kikosi kinakuja. Kikosi it's giving. Kikosi si haba. Namba 1 Kasali. 2 Shomari Salum Kapombe. 3 Nickson Kibabage. 4 na 5 Rushine De Reuck hapa na Ture. Shing sita chagua wewe Yusuf Kagoma ama Kelvin Nashon. 8 pembeni yake mchague Ibrahim Jabal lazime pale. Mkileta ujuaji tarehe 12, jino la chini, meno mawili ya chini natia Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon. Alafu tuzungumze vizuri. Mkiniletea ujuaji. Lakini mkiniletea ustaarabu na heshima na kuwekea 6 Kagoma na kuwekea 8 Jabali. 9 na kuwekea Elie Mpanzu Kibisawala. 10 na kutilia Clatous Chama. Inverted winger ya kwanza 7 Libasse Gueye. Inverted winger 11 Anicet Oura. Mnaonaje? Mkiniletea ujuaji naamua na mnyanyua Eno Jospin Loemba anakuja kupiga pale perfect 8, anazima ena Ibrahim Jabbar. Kwa maana nataka tu nicheze mpira. Maana kuna muda nataka nicheze mpira tu nale nale. Kwa sababu Simba sio mfuko wa pensheni. Ni sehemu ya vijana wadogo wanakuja kufanya shughuli. Sio sehemu ya kustaafia. Sio sehemu ya kupata mafao. Sio sehemu ambayo huko umechoka. Mtoto asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kuna klabu hapo ndo walimwengu wanawafunza watoto wasiofunzwa na mamaye. Sisi ni kama La Masia, vijana wadogo wadogo wananyumbulika, kina Kelvin Nashon, wakina Nickson Kibabage. Ukifuatilia utasikia alikuwa Serengeti Boys, Ngorongoro Heroes, akafika Taifa Stars. Sio alikuwa wapi? Alikuwa anapanga maboksi Ufaransa. Alikuwa wapi mchezaji? Bana, alikuwa sijui nchi gani huko Uarabuni huko na ndama kombora. Alikuwa analinda mlango bahari wa Hormuz. Iran wanamtafuta mwanajeshi wao. Watu wamesajili mwanajeshi wa Iran huko Uarabuni huko. Kwa hiyo sisi tuko mafundi hapo. Hicho kikosi changu nyinyi mnakionaje kuelekea tarehe 12?